Ndio.
Amewagaragaza wasanii wote Tanzania.
Sawa sawa, ya.
Hakuna Harmonize, hakuna Alikiba, hakuna Diamond, hakuna Nandy, hakuna Sarafina, hakuna Abby Chams, ni Rayvanny na Zuchu ndio wasanii bora sasa hivi wa kike na wa kiume Afrika Mashariki.
Rayvanny, Zuchu.
Zuchu
Zuchu amechukua msanii bora wa kike
Afrika Mashariki.
Rayvanny kachukua tuzo msanii bora Afrika Mashariki.
Hakuna cha Harmonize, Alikiba wala nani.
Unajua bwana, ndio maana nimekuambiaje? Simu sisi tumeshapokea sana. Michongo hatuhitaji.
Mchongo ya vipi?
Tunakubaliana. Sawa bana. Hivi wewe kwa akili yako Zuchu ndio awe msanii bora Afrika Mashariki na Kati? Hebu nikuulize wewe kwa swali. Zuchu ana mziki gani Zuchu wa kuchukua tuzo yeye msanii kike bora Afrika Mashariki na Kati? Hapa tuongee ukweli. Sawa? Tusiende kwenye marobot. Tusiende kwenye mipango ya simu. Umeelewa sijue? Kwa sababu hata hizi kombe la dunia hizi. Sawa bana, viongozi ndio wakishapanga tu wanapanga. Bana leo nataka niweke hapa. Ukiweka mzigo tu mambo yanaenda sawa. Umeelewa? Tusidanganyane. Sawa bana. Zuchu ana muziki gani wa kuchukua tuzo wa msanii bora wa kike Afrika Mashariki? Tusidanganyane. Rayvanny ana nyimbo gani yeye ya kuwa msanii bora Afrika Mashariki? Rayvanny. Ila kwa sababu tupo kwa makopo, tupo kwenye mziki wa kudanganyana. I don't care, tunaweza tukakubaliana hili. Lakini mwisho wa siku lazima tufanye kazi ili bado ndo tupate jasho lazima litoke. Sawa bana, ndio upate kula. Ila unapata kula jasho litoke. Ah, sawa, mwisho wa siku ndo Dubai watu wanaenda. Umeelewa sijui? Yeah, kwa sababu naona kabisa tuzo hizi zinazopatikana ndio mchongo. Sasa Rayvanny ana muziki gani wa kumshinda Diamond? Wa kumshinda Alikiba? Au Rayvanny ana muziki gani wa kumshinda Harmonize? Au okay, Zuchu ana muziki gani? Okay, tuachane na hao wana muziki wa ile ambao nimeorodhesha hapa Tanzania. Kenya,
Khaligraph Jones,
Uganda,
Eddie Kenzo,
Burundi, Rwanda. Huko unajua kuna watu, nimekuambia kuna watu, alafu tuzo imekuja kwa Rayvanny.
kina Medi huko.
Tuzo imekuja kwa nani? Zuchu. Ah, sawa. Haina shida. Twendeni. Mbona bado game beach hili? Ndo kwanza moto unawaka.
Kwani unajua ukiomba utaje nyimbo moja ya Rayvanny ambayo imefanya vizuri mwaka huu, kumpa tuzo, utataja nyimbo gani?
Ndo nikuulize wewe sasa, nyimbo gani ya Rayvanny ambayo mwaka huu imetoka yeye akaanza kupata tuzo kule? Sawa. Zuchu ana nyimbo gani? Yaani Zuchu ana nyimbo gani ya kwenda kupata tuzo kule? Nikuulize wewe. Zuchu. Kwikwi ndio kachukua tuzo, jamani tusidanganyane. Au Sukari? Si ndio?
Rayvanny.
Rayvanny ndo ntongoze ndio kaenda kuchukua tuzo au Tetema? Eh? Au I miss you.
Sasa Dingano ule unataka nani achukue msanii bora?
Umeniuliza swali, naona nakuuliza wewe. Hawa watu waliochukua tuzo, wewe unafikiri ni sahihi kuchukua tuzo?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba zile tuzo za mchongo zimenunuliwa.
Mipango. Iko hivyo. Sasa Rayvanny mwaka huu ana nyimbo gani kuchukua tuzo? Nikuulize wewe mwandishi au niulize mafans wa Wasafi au labda okay, achana na Wasafi, Next Level. Mashabiki wao. Msanii wao na nyimbo gani mwaka huu mpaka amefanikiwa kuchukua tuzo? Tusidanganyane. Huu mziki ni kama mpira. Tunausikiza kwenye masikio, mpira tunaona. Tusidanganyane, refa akiharibu tunajua. Na unakuta refa ameharibu na timu imechukua pointi 3.
Kwa hiyo unataka useme kwamba Wasafi wameharibu ila timu wamechukua kombe.
Sawa safi, Next Level hamna mipango.
Sasa mbona wamechukua?
Rayvanny hana nyimbo ya kuchukua tuzo. Ndio maana nimekuambia tuzo za mchongo.
Okay, mimi nataka nije kwa upande wako Dingano. Wewe kwa kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, kwa ulivyoangalia mwaka huu, ukiangalia mwaka 2021 ambao uliisha, ni msanii gani alistahili kuchukua tuzo hiyo ya msanii bora Afrika Mashariki wa kiume?
Kwa malegend underground.
Ukijumuisha wasanii wote, kwa sababu wale hawaangalii legend, hawaangalii underground, wanajumuisha wote kwa Afrika Mashariki yote, wa kiume.
Wa kiume. Wa kiume. Alikiba, Harmonize,
Utu. Hudson Utu.
Diamond,
Msanii mmoja ambaye ulitamani.
Marioo. Hao ndo wasanii mimi nilidhani mmoja hapa angeweza kuchukua tuzo. Hadi Marioo angeweza kuchukua tuzo kwa sababu Marioo moto wa mwaka huu mmeuona. Umeelewa? Alichokifanya mmekiona. Japo kwamba waandishi Marioo hamtaki kumfuata.
Rayvanny
Na Marioo mnamua nyinyi waandishi.
hajafanya chochote mwaka huu.
Rayvanny mwaka huu na nyimbo gani nikuulize wewe? Au mafans wanaonisikiliza hapa naongea sawa. Sawa, hebu tuache utimu. Sawa.
Rayvanny ana nyimbo gani mwaka huu ya kuchukua tuzo? Tuulizane hapa. Fans yote commentini huko. Au nitukaneni kama mimi nadhani kuongea ujinga. Kwa hichi ninachokiongea. Tukaneni, ongeeni mnachokitaka nyinyi. Au sio bana? Rayvanny ana nyimbo gani mwaka huu ya kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki? Na wauliza nyinyi ambao mna comment. Maana mnakuja kutukana, tutuulizane ukweli hapa. Sawa? Zuchu ana nyimbo gani? Zuchu ana upepo gani? Ana kitu gani Zuchu alichokifanya kuanzia ndani mpaka achukue msanii bora Afrika Mashariki? Hivyo vitu havipo. Ila kwa sababu upande wa pili tunajua makeke makeke yao, ili mradi tu waonyeshe kwamba na wao wamo au wana uwezo.
Sasa Dingano,
Uwezo wenu imbeni nyimbo kama anavyofanya Harmonize.
kwa upande wako wewe
Uwezo wa Harmonize, maana anapiga ngoma kila siku na ngoma zinahit na ngoma zinafanya kazi.
Dingano, kwa upande wako ulikuwa unasema kwamba ambaye alistahili kuwa msanii bora wa kiume Afrika Mashariki ni Marioo
Au Harmonize.
au Harmonize.
Kwa sababu tufanye Alikiba legend, Diamond legend, hawa tuwatoe hawa. Sawa bana. Au tufanye hawa majitu.
Kwa ni Marioo na Harmonize walikuwa washindanishwe.
Marioo na Harmonize. Sawa bana. Marioo na Harmonize. Kwa sababu tunaona kabisa Harmonize mwaka kafanya nini? Nyinyi mnaona upepo wote, lakini tusidanganyane. Kwenye tuzo tusidanganyane. Jamani nisikilizeni. Kwenye tuzo tusidanganyane, tuzo za mchongo. Ninavyosema mchongo, Rayvanny hana nyimbo huu mwaka ambayo anaweza akachukua tuzo. Na hajafanya kitu chochote. Hana chachu yoyote, hana mbwembwe zozote, hana action yoyote. Ila kuna baadhi ya watu wanamtia ujinga na ndio maana kuwa mjinga. Sio, unanielewa? Haya, tufanye Diamond angechukua tuzo kwa nyimbo ipi mwaka huu? Maana tusimuone Rayvanny tu. Kwa nyimbo ipi?
Alitoa nyimbo moja.
Ipi? Nyimbo gani? Nyimbo gani?
Nimesahau.
Ipi? Nimesahau ina ndio inaitwaje? Ngenge ngenge ngenge. Nyimbo gani sasa? Nyimbo zinaeleweka inavyoimba. Hata mimi ningeimba basi.
Umesahau ile?
Ipi?
Kipindi anatoka Marekani aliachia ile.
Lala salama au? Au bado?
Ile na ile.
P Square. Au nataka mwambie Mbagala. Maana hizo ndio nyimbo ambazo tunazifahamu sisi. Hizo nyimbo kweli kabisa. Very, very, very smart hizo nyimbo. Ana nyimbo gani mwaka huu ya kuchukua tuzo? Na ndio mali kaa pembeni. Akamweka Zuchu. Akaona mimi sitaki kupata aibu. Nyumba ndogo. Ulaya nyumba ndogo, unaelewa? Ulaya nyumba ndogo. Na kwikwi yako kwikwi. Marekani. Iko kitu hakipo jamaa. Nani anakusikiliza kwikwi? Marekani nani anajua sukari? Marekani nani anajua sukari? Ndugu yangu, au kwikwi? Kwikwi. Unajua kuna ngoma ambazo zinaweza zikasogea, lakini sio kwikwi. Unataka ukapiga show Texas kwikwi, alafu maskini ya Mungu unaondoka hapo unaongea utumbo. Nashindana mababa mimi. Hizo nyimbo nne hizo, hizo nyimbo nne hizo, hizo nyimbo nne hizo, mimi nakwambia hizo, mtanifuata hapa. Watasahau tuzo zao, watasahau watu wamepiga nyimbo, wamepiga show, amelia huko sijui mwisho wa siku watu wanambembeleza. Wewe unapiga tu, wewe unapiga show unalia nini? Wewe ushakuwa mkubwa bana. Au sio bana?
Kafanya show Marekani juzi kati.
Ah, ndio ukubwa.
Watu wamesema wameingia wachache. Sasa kaenda kwenye tour sasa.
Wewe ukiona
Yuko Marekani tena sasa hivi ameenda kwenye tour, ameenda kupiga show nyingi Zuchu.
wewe ukiona umeshakuwa, maana yake ukimfuata mwanaume lazima ukutana nacho. Sawa? Ndio ukubwa huo. Na yeye alivyoenda kule kupiga show, issue sio kulia. Sawa? Issue ni kurudi Tanzania au kwenda hotelini ukajiuliza umefeli wapi, unatakiwa ufanye nini ili muziki wako uende mbele. Marekani nani anakusikiliza kwikwi? Marekani nani anajua sukari? Marekani nani anajua sukari? Ndugu yangu, au kwikwi? Kwikwi. Unajua kuna ngoma ambazo zinaweza zikasogea, lakini sio kwikwi. Unataka ukapiga show Texas kwikwi, alafu maskini ya Mungu unaondoka hapo unaongea utumbo. Nashindana mababa mimi. Unashindana babako gani wewe? Unashindana mwanaume gani? Wewe shindana Diamond mnavyokuwa hapo kwenye bed fresh, au sio bana? Lakini masuala ya muziki wewe achana nayo. Sawa, kinachotakiwa rudi nyumbani mwambie Diamond, naomba unipe njia niweze kufika huko na kutaka mimi. Diamond akupe mipango. Diamond bana mipango mingi, inawezekana labda akakurupuka. Unajua sometimes unaweza kuamka leo vizuri, kesho kaamka vibaya, team. Au sio bana? Lakini mimi namuona pale Zuchu kakurupuka. Pale Zuchu kafeli. Haitakiwa ajipange. Kama alienda kwa sababu ya tuzo, basi aende kwa sababu ya tuzo, angerudi hapa, au sio bana? Angejipanga sasa hivi naenda kufanya nini? Kupiga tua zangu wapi? Marekani. Na tua usipige labda show hata 5 6, piga hata show zako 2 3, rudi nyumbani, si tua nazo.
Karudi yuko kwenye tour tena Marekani, anakuambia huku lazima kieleweke, lazima nitusue mimi Marekani.
Sasa alikuwa analia nini?
Si uchungu.
Alikuwa ajui kama mara ya kwanza ukiferi watakuwa winuke, mara ya pili ndio utafaulu. Kwa hiyo inawezekana mara ya pili naye akapigwa za uso vile vile. 15 hii 10. Nani anaelewa nyimbo zake?
Kwikwi.
Kwikwi. Kwikwi tuimbishe hapa Mbagala hapa. Na Temeke na Tandale.
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Ulaya nyumba ndogo anaelewa. Ulaya unajua nyumba ndogo. Ulaya hawajui hata neno mchepuko. Hawajui. Ndio maana mzungu akija hapa kumwambia mchepuko, hao jamaa hao, kwa sababu hata sisi Kiswahili chetu tunakiharibu. Au sio bana? Yaani Kiswahili chetu sisi wenyewe tunakiharibu. Sasa nyumba ndogo anakuelewaje kule? Ndio mzungu anakuambia nyimbo gani? Nyumba ndogo, nyumba ndogo maana yake nini? Wewe unamwambia nini?
Small house.
Haya, kwikwi. Unamwambiaje kwikwi? Kwikwi ndo unamwambia kwikwi hivi maana yake, si ndio bana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo kwenye muziki. Sawa bana? Inawezekana ana ngoma mzuri, ana ngoma ambazo inaweza kumfanya labda ameona amefika mbali. Unajua usione umetoa nyimbo ukaona umefika viewers labda kadhaa kadhaa kadhaa, ukaona labda hivyo viewers vyako vimefika hata Kenya, Uganda au Marekani. Watu huko hawakuoni. Sawa, hivyo viewers vya Mbeya vijijini ndani huko, Tanga, Arusha ndani vijijini huko, Makondeni ndani huko, unajua zile. Yeah, lazima uelewe na lazima usome comment hii, comment ya nani huyu. Unasoma comment mtu hata like 5 hana. Au sio bana? Wewe unaona comment mzuri, mtu amekwambia unajua mtu kwa kijijini kwa elewi kitu chochote. Muziki utafika mbali ndugu yangu. Muziki huwezi kufika mbali kwa staili hiyo. Sawa bana? Kwenye comment angalia wanaume wanao comment, wanaosikiliza muziki mzuri.
Mbona Wamakonde wanamsikiza sana Zuchu? Tena wanamkubali kweli Zuchu.
Nani?
Wamakonde.
Asubutu.
Wanamsikiza Zuchu, wanamkubali kweli. Zuchu anajua.
Wa Makonde. Mjomba Mchomali. Ukitoka mchale ukiinuka mchale, hawamuelewi Zuchu hata siku moja. Ninakwambia hivyo. Hawamuelewi Zuchu hata siku moja. Huyo Diamond anamuelewa kwa sababu Diamond alishoka na Harmonize. Yes, na zile ngoma nyingi za Diamond kipindi kile alikuwa anatunga nani? Harmonize. Ndio maana wanamuelewa. Lakini wewe panda basi pale, umsikii Zuchu, umsikii mtu yoyote. Unamsikia Harmonize mwanzo mwisho mpaka unafika Mtwara. Mpaka unafika Newala, mpaka unafika Tandahimba. Au sio bana? Mpaka unafika Chitoholi. Harmonize tu.
Konde Boy.
Konde Boy ndio habari ya mjini. Sasa sijui kwenu huko Kigoma zinapigwa ngoma za kwako wewe peke yako, zinamixiwa. Au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa Zuchu, Rayvanny wafanye kazi. Sawa? Kwa sababu hata sasa hivi mwandishi mkubwa ukimuuliza Rayvanny mwaka huu kafanya kitu gani mpaka amechukua ile tuzo, haona kabisa ni vitu ambavyo vya ndani. Lakini mwisho wa siku tunaona ndo mziki, ndo vijana wetu nao kidogo wanatafuta kula kwa staili hizo, na wao waonekane wakubwa, kwa sababu tayari wameshakuwa wadogo, wanapenda kuonekana na wao wakubwa. Sio mbaya, sawa. Lakini mdogo wangu Zuchu, fanya kazi. Huko Marekani ulikoenda kidogo, ungeanza kwanza Omani Omani, Uturuki Uturuki, Dubai Dubai, Kenya Kenya, Kongo Kongo kidogo, Asia Asia huko kidogo. Ndio tunakoanzia. Sasa unataka tu pu. Yaani wewe unataka kuleta mambo ya nini mambo ya mbambamba, au sio bana? Usilete mambo ya mbambamba, au sio bana? Anza na vinchi tu, kwa sababu Zuchu atakiwa aanze Bongo, aanze kwanza kupiga hatua za kusini, akimaliza hatua za kusini mikoa mikubwa, aende kaskazini mikoa mikubwa, akitoka hapo aende Afrika Mashariki, Afrika Mashariki aende kidogo level level fulani Asia Asia kidogo, maana sijui unajua zile kwa Arabu Arabu huko kidogo, unaenda enda kidogo, maana sijui South Africa, unajua zile baada Nigeria kidogo, Ghana kidogo, unajua yaani kuna vitu fulani hivi ukienda kule na wao kwa unakuwa. Sasa unataka utoke hapa tuna kwikwi yako kwikwi Marekani. Iko kitu hakipo jamangu. Mziki haupo hivyo. Na ataferi sana kwa staili hiyo, kwa sababu unaona kabisa management yake haiko sawa. Kwa sababu muda wote hatuwezi kumcompare Diamond, sawa? Diamond ni kama boss kwa mfano. Kwa hiyo hata huyu mwenyewe Zuchu ana meneja wake. Sawa? Kwa hiyo meneja ya Zuchu ikae sawa, ili kumpeleka mtoto sawa. Na kweli mtoto mdogo huyu. Sawa, ana muda mwingi wa kufanya muziki. Sasa wanatakiwa kae chini wampe madini mazuri. Wakimkurupusha kama hivi watamfelisha.
Anakuambia Tanzania asishindishwe na wanawake, ashindishwe na wasanii wa kiume.
Sasa wasanii wa kiume wanapiga show ukumbini watu 10. Huyo Marioo mwenyewe akienda Marekani anachukua kijiji. Hata 20 wanafika au 30. Au sio bana? Akiedit mambo fresh. Alikiba tunaona. Sasa anapiga show mzuri tu Marekani.
Posti ya Alikiba eti wanaingia watu watano.
Show za Alikiba japo kama sio hapo si tunaziona. Show anazopiga pale Alikiba, kwani Alikiba ndo ana simu? Alikiba ndo ana mwandishi habari peke yake. Kule wa cameraman wako kibao wanapiga ile na tunaona Alikiba anapokimbiza.
Edit, zimeeditiwa watu.
Alikiba anakimbiza, hamna edit. Alikiba ana mambo ya mbambamba. Wewe ushamuona Alikiba muziki wake ana fake fake. Show Alikiba muziki wake na kiki kiki. Vitu vya Alikiba viko sawa. Havina mambo ya mbambamba. Kwa hiyo zile show zote hazina mbambamba. Sawa bana. Na Alikiba hana mambo ya kuficha ficha. Sawa, show tunaona anapiga show, anaondoka na watu pale, tunaona kijiji tunakiona pale, taa tunaziona pale, Alikiba pale tunaona kijiji kibao, watu anapiga show, anaondoka na dola zake safi. Au sawa bana? Wewe ndio kupiga show ondoka na dola 5.
Wewe vipi bwana?
Kwa unataka kusemaje sasa jamani Ding'ano?
Wasishindanishwe na wasanii wakubwa. Mziki anza chini uende juu. Hata Harmonize alianza mdogo mdogo. Sawa? Harmonize alianza mdogo mdogo. Harmonize alianza mdogo mdogo. Yule pale.